So furaha kubwa ya Diamond ilionekana baada tu ya kufika Madagascar na kufanya show yake huko, na baada ya kuiperform nyimbo yake ya Moto ambayo alishirikishwa na Wawa Sleg. Ilikuwa ni nyimbo ambayo haikupata promotion kubwa sana, lakini amefurahi kwa jinsi watu walivyoweza kuipokea huko Madagascar na kumfanya Diamond aendelee kujihisi ni mtu ambaye amefanya kazi nzuri zaidi au ni mtu ambaye anapendwa. So lakini hatujajua siri ama nyuma mafanikio ya Diamond, labda zaidi ni mamake huyu, kwa sababu tu ya jinsi gani tunaendelea kuona Diamond anamappreciate mama yake katika kila anachoendelea kukifanya, kama ni mziki, kama ni maendeleo. Amekuwa ni mtu ambaye anaendelea zaidi kumshukuru mama yake, na hii ametuhakikishia kutoka kwenye caption yake aliyoiweka baada ya kupost video akionyesha jinsi gani watu wa huko Madagascar walivyopokea nyimbo yake hiyo aliyokuwa akiifanya ya Moto mbele ya watu wa Madagascar, na wengi wakiwa wakifurahia zaidi na kumfanya yeye ajisikie furaha. So akaandika caption ambayo kidogo ina huzuni, vile vile ina furaha na inatia moyo, vile vile ni kama anamshukuru mamake katika kile chote mamake alichokuwa akimsaidia au mamake akiwa akimfanyia kwa ajili ya yeye kufika hapa alipoweza kufika saa hii. So alipost akaandika at Mama Dangote, "Mama, see how this unpromoted song did to my Nosy Be Madagascar show." Then akamalizia kwa kuweka vimoji vitatu vya moto moto. Then maelezo mengine tu alielezea kuhusiana na nyimbo yake hiyo ya Moto. Vile vile alielezea mtu aliyeweza kumshirikisha nyimbo hiyo ambaye yeye ni Wawa Sleg. Vile vile alielezea kwamba jinsi gani furaha yake ilivyokuwa huko Madagascar baada tu ya kuiperform hiyo nyimbo. Akamalizia kwa kuandika, "Dodoma kesho niko mjini, tunaanza na pre-party, kisha Jumatano tunamaliza kabisa Jamhuri Stadium." So akamaliza hivyo mtu mzima Diamond Platnumz. So tunajua kabisa baada tu ya kumaliza show yake hiyo Madagascar, Diamond Platnumz hajalaza damu, amerudi Tanzania kwa ajili ya show hiyo ya Dodoma ambayo itafanyika tarehe 7. Lakini kama kawaida tunajua Wasafi Festival kabla tu ya show kuna kuwaga na pre show ama pre party ambayo inaandaa mashabiki zaidi kwa kuwafanya mashabiki zaidi waendelee kuvutiwa kwa hiyo siku ambayo inayokuja. So haikuishia hapo, Mama Dangote ambaye yeye ndo alikuwa tagged katika hiyo caption ambayo Diamond Platnumz aliweza kuipost baada tu ya kuweza kufanya show huko Madagascar na kuona jinsi gani watu walivyoweza kumpokea kwa furaha zaidi. Mama Dangote alipost maneno yanayosema, "Naona raha hadi mchozi unanitoka mwanangu." Then akamalizia kwa vimoji vitatu, viwili vikiwa vinatoa machozi na kimoja kikiwa kinatoa furaha. So hii inaonyesha kabisa jinsi gani mama anavyokuwa na furaha zaidi akimwona mtoto wake amefika sehemu fulani, ama amefika ile sehemu ambayo yeye hakuitegemea, ama ni sehemu ambayo yeye mama mtu alikuwa akimwombea. Tunajua kabisa mama Diamond na Diamond ni watu marafiki, vile vile pia ni mtu na mama yake, lakini ni watu ambao wamekuwa wakisaidiana ama wakiishi vizuri zaidi kwenye upendo kuliko tunavyoona watu wengine. So tutambue tu Diamond ni mtoto ambaye ameishi zaidi na mama yake na anatambua zaidi kazi ya mama yake, anatambua uchungu wa mama yake, na mama Diamond pia anatambua uchungu wa mtoto wake, juhudi ya mtoto wake. So ni watu wawili wenye connection nzuri zaidi, na ndio maana tunaona wawili hawa wamependana zaidi. So vile vile msanii ambaye yuko chini ya record label ya WCB, namzungumzia Mbosso Khan, aka comment chini ya post ya Mama Dangote na kuandika, "Mama usilie, imba imba imba, mama usilie." So this post ama this caption imekuwa ni caption ambayo kidogo kama hapo awali nilivyosema ni caption ambayo ina majonzi, vile vile ni caption ambayo ina furaha. So hii imeonyesha kabisa jinsi gani Diamond ameendelea kumshukuru mamake katika kila kitu ambacho mamake amekuwa akimfanyia. Vile vile ameendelea kuonyesha kwamba jinsi gani anafurahia jinsi gani kazi zake zinaendelea kufanya vizuri na kutuportray Tanzania kuweza kufika sehemu ambayo sisi tuko tunataka tufike, na yeye hatimaye kuweza kukua kimziki kama anavyoendelea kukua. Kama alivyosema mtu mzima Diamond Platnumz kupitia post yake kwamba atakuwepo Dodoma hapo tarehe 6 kwa ajili tu ya pre-party ya Wasafi Festival Dodoma, na tarehe 7 ataanguka hapo Dodoma kwa ajili ya Dodoma Wasafi Festival. Tarehe 10 ya mwezi wa 8 atakuwa New York One Africa, tarehe 11 mwezi wa 8 atakuwa Manifesto USA, tarehe 15 mwezi wa 8 atakuwa Burundi Bujumbura, tarehe 17 mwezi wa 8 atakuwa Kigali Rwanda, tarehe 18 mwezi wa 8 atakuwa Moshi Wasafi Festival, tarehe 24 mwezi wa 8 atakuwa huko London kwa ajili ya show yake ya One Africa. Vile vile tarehe 25 mwezi wa 8 atakuwa Northampton huko UK. Tarehe 31 mwezi wa 8 atakuwa New York Uganda Fest. Tarehe 7 mwezi wa 9 atakuwa Berlin German. Tarehe 2 mwezi wa 10 atakuwa Tanzania Akaika Lions Birthday. Tarehe 11 mwezi wa 10 atakuwa Toronto Canada. Tarehe 12 mwezi wa 10 atakuwa Montreal Canada. Tarehe 13 mwezi wa 10 atakuwa Edmonton Canada. Tarehe 26 mwezi wa 10 atakuwa Guinea, tarehe 15 mwezi wa 11 atakuwa Dubai One Africa Show, tarehe 7 Disemba atakuwa Guinea Bissau. So tumeona hii yote ndo current schedule yake mtu mzima Diamond Platnumz. Vile vile ameendelea kuomba watu mbalimbali kuendelea kufanya booking kwa ajili ya show zake ambazo atakuwa atazifanya. So labda ataweza kaongeza tena idadi ya ratiba yake ama schedule ya jinsi gani atavyoendelea kuifanya ndani ya mwaka huu 2019. So huyu ndo msanii wetu ambaye bado anaendelea kuipeperusha bendera yetu hii ya Tanzania na kufanya mziki wetu uweze kufika sehemu fulani ambapo sisi wa Tanzania tunaweza tukatembea kifua mbele na kujivunia kama wasanii wetu wako vizuri na mziki wetu unaendelea kupamba moto, sio tu Tanzania hadi nje ya Tanzania. So cha msingi zaidi ni kuendelea kuombea wasanii wetu, kuendelea kwa support katika kazi zao, kama kuview vitu vyao, kuendelea kufanya kazi ya kuendelea kuwaombea, hata tu kwa kuendelea kuwasaidia katika mambo mbalimbali kwa kufuatilia kazi zao. So stay tuned, hapa ndo tunaendelea kuletea yote kama hizo schedule yote Diamond Platnumz nimekuletea, na sisi bado sisi ndo tutakuletea matukio yote yatayoendelea kwenye hiyo shows mbalimbali ambayo Diamond Platnumz ameweza kuzielezea kwamba ataenda kuzifanya ndani ya mwaka huu 2019 kabla haijaisha. Ndio maana kila siku nakwambia ukiwa na YouTube channel yako hii ya Planta Media utapata yote, nafasi ya kuweza kuview yote yataendelea ndani ya mwaka huu 2019 kwenye sekta zote ambazo Diamond Platnumz atakuwa amezikana yanyaga. So endelea kuview status zake kumani. Na furaha hiyo ilionekana baada tu ya Diamond kuweza kufanya show kwa Madagascar na kuonekana kabisa ameweza kukubalika ama kupokelewa vizuri na ile nyimbo ya Moto ambaye yeye alikuwa ni msanii ambaye ameshirikishwa, na bahati nzuri tu ni nyimbo ambayo haikuwa na promotion, lakini nyimbo ambayo ilifanya vizuri zaidi, kwa sababu tukikumbuka nyimbo ya Moto ni nyimbo ambayo aliitoa baada tu ya kutoa nyimbo yake ya Kanyaga ambayo ilikuwa inatamba zaidi hapa Tanzania. So nyimbo hii ya Moto haikupata nafasi nzuri zaidi ya kuweza kushika masikio ya Watanzania ama masikio ya wapenda burudani. Lakini so tukaja kuangalia huko Madagascar, watu wameipokea vizuri zaidi na show yake ikawa ni show ya kibabe zaidi, na hii ilikuwa ni show ya mtu mzima Diamond Platnumz peke yake ukiondoa Wasafi Festival. So ameendelea kuonyesha jinsi gani Simba anaendelea kuunguruma katika kila sehemu ambapo atakanyaga, na anahakikisha anaacha doa fulani ambalo linakuwa ni doa tu sio la kwake, bali ni doa la Tanzania nzima. Na ule msemo unaosema behind every successful man kuna mwanamke nyuma yake. So huu msemo tunaweza kidogo tukaulelate kutokana na kile ambacho Diamond ameweza kukieleza kupitia ukurasa wake wa kijamii huko Instagram. So hii inaonyesha kabisa jinsi gani Mama Diamond ameplay part kubwa sana katika kumsimamisha mtoto wake kimziki ama kumfanya Diamond huyu wa sahihi tuweze kusema kwamba ni mtu ambaye alitoka mbali zaidi. So mamake mzazi ndo anayemtambua zaidi Diamond, ni mtu ambaye alisimama naye Diamond, ni mtu ambaye alimsaidia Diamond. So Diamond ameendelea kuonekana licha tu ya kuendelea kumfurahisha mamake, ameendelea kuwa mtoto ambaye anaendelea kumshukuru mamake kila dakika. Labda na hii ndo sababu kubwa ya Diamond kuweza kufanikiwa zaidi kimziki na mambo mengine yakaendelea kumkalia shwari. So kupitia caption yake aliyoandika baada tu ya kupost video ikimuonyesha yeye akiperform hiyo nyimbo ya Moto ambaye amefanyiwa kama featuring na Wawa Sleg kutoka huko Madagascar. So nyimbo hii ilipata vizuri zaidi baada tu ya Diamond kupanda kwenye show na kuweza kuiperform hii nyimbo. So kupitia ukurasa wake wa kijamii Diamond akapost na kuandika, "Mama, see how this unpromoted song did to my Noise Bay Madagascar show," akamalizia na vimoji vya kulialia. Vile vile alimshukuru Wawa Sleg ambaye ndo alifanya naye hiyo nyimbo, akashukuru pia watu kwa jinsi walivyoweza kuisupport hiyo nyimbo ambayo haikuwa na promotion yoyote, lakini ilipata kufanya vizuri zaidi. So pia Diamond akaendelea kutusanua kuhusiana na Wasafi Festival 2019 ambayo ina take place ndani na nje ya Tanzania. So right now ni tarehe 5 ambayo tarehe 7 itakuwa ni Wasafi Festival 2019 huko Dodoma ndani ya Jamhuri Stadium. So Diamond pia kupitia ukurasa wake wa kijamii akapost, "Dodoma kesho niko mjini, tunaanza na pre-party kisha Jumatano tunamaliza kabisa Jamhuri Stadium." So Dodoma ambapo siku ya tarehe 6 Diamond Platnumz atakuwepo hapo kwa ajili ya pre-party, then baada hapo siku ya tarehe 7 atamalizia na show ya kibabe kabisa ya Wasafi Festival. So ni kitu kizuri zaidi, tunaendelea kuona jinsi gani wasanii wetu wanakuwa na kutangaza mziki wetu na hatimaye tuko katika sekta ama soko zuri zaidi la kimziki. So vile vile tukaona Mama Diamond Platnumz hakuwa nyuma, akaandika wazi hisia zake kutokana na kile ambacho mwanaye aliweza kukipost. So Mama Diamond akaandika kwenye comment ambayo Diamond alikuwa Naweza kusema aliandika maneno ya kugusa kidogo, vile vile ni maneno ya furaha na machozi, kama hapo awali nilivyokueleza kuhusiana na ile comment ambayo Diamond alipost kuhusiana na mamake kwenye ukurasa wa kijamii. So mama Diamond akaandika, naona raha hadi mchozi unanitoka mwanangu, then akaeka vi-emoji vitatu, viwili vikitoa machozi na cha mwisho kikionyesha furaha kutokana na kile mtoto wake amekuwa akikifanya. So Diamond amekuwa ni msanii mkubwa zaidi na ameendelea kufanya kitu kikubwa zaidi, lakini inaonekana kabisa bado hajaendelea kushusha heshima ama kuendelea kumfanya mamake aweze kuwa ni mtu ambaye mkubwa zaidi katika sekta yake ya mziki ama katika maisha yake na kuplay part kubwa zaidi kama tunavyoendelea kumuona Diamond anavyoendelea kumuinua mamake. So this time amemalizia hivyo na anaendelea kusema kwamba Wasafi Festival inaendelea ku take place vizuri ndani na nje ya Tanzania, na tarehe 7 atakuwepo Jamhuri Stadium huko Dodoma kwa ajili ya Wasafi Festival. So endelea kukaa nasi, endelea kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii ambapo tutakupa updates zote kuhusiana na shows mbalimbali, matukio mbalimbali ambayo yataendelea kwenye Wasafi Festival ambazo zinaendelea kwenye burudani yetu hii ya Tanzania, katika Bongo Flava, katika Bongo Movie. Tunagusa kila sekta kuhakikisha tu tunakupa kile kitu ambacho roho inapenda. So till next time, endelea kuchill na sisi Planta Media ya Tanzania.